Katika maisha ya hapa duniani, asilimia kubwa ya watu wangetamani sana kupendwa na kila mtu katika jamii zao. Lakini swali linakuja, je, ni mbinu zipi zifanyike ili uweze kuwa kipenzi cha watu katika jamii yako unayoishi? Sasa hapa ndipo mtihani unapokuja. Zipo siri kuu mbili ambazo ukizijua zitakufanya watu ambao unaishi nao wakakupenda na kukuheshimu kama ambavyo inatakiwa. Na siri hizo mbili nitazielezea kwa ufupi sana na kwa urahisi ili muweze kuelewa. Na hizi siri naomba tu niwaambie kitu kimoja, zinaweza kukusaidia na zitakufanya uweze kuishi katika maisha ambayo jamii inayokuzunguka ikakupenda na kukusifia. Hivyo nikusihi, kaa hapo hapo, usiende popote. Kaa tayari kwa mambo mazuri. Jambo la kwanza, usitake kila mtu akupende. Mbinu mojawapo ambayo itaweza kukusaidia kila mmoja akupende ni kuacha kutaka kumfurahisha kila mtu. Unaweza ukawa umeenda sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, aidha kwenye basi, kwenye pati, yani sehemu yoyote ile ambayo ina watu wengi. Sasa ukakuta watu wengi, asilimia kubwa ya watu wanakuangalia wewe, yani wana pay attention kwako, wanakuadmire, wengine wanakusifia hivyo yani. Sasa wewe unaweza ukawa unapata ile faraja kwamba wow, kumbe watu wananipenda. Lakini kuna wachache ambao watakuwa hawaoneshi response yoyote, yani hakusifii wala yani hana muda na wewe. Sasa kwa sababu wewe unahitaji watu wengi wakupende, utaanza kuweka visirani na wale watu ambao hawajaonesha response yoyote kwako. Utaanza kuona mbona huyu hanipendi, kwa nini? Yaani unaanza kujenga chuki bila kujua sababu ni nini. Sasa mwisho wa siku utajikuta unatengeneza matabaka kwamba kuna watu unawapenda na kuna watu unabifu nao, bifu ambazo ni wewe zimetoka moyoni mwako wewe mwenyewe kulingana na mahitaji yako ya kihisia. Wakati inawezekana kabisa kwamba wale ambao hawakuonesha response, inawezekana nao wanakupenda, inawezekana wanakukubali, lakini hivyo ndivyo walivyo. Yaani hawaoneshi, hawana asili ya kuonesha mihemko ya nje kwamba wakusifie, aoneshe facial expression, wenyewe wapo hivyo. Lakini pia inawezekana kabisa ni kweli kwamba hawakupendi, yaani hawajakukubali jinsi ulivyo. Hiyo ni kawaida katika jamii. Kitu ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba huwezi kukubalika na kila mtu katika jamii. Kila mtu ana mtizamo wake na kila mtu ana jicho lake, ana namna ya utizamaji wake. Badala ya kutaka kila mtu akusifie, anza kwanza kutotaka kila mtu akusifie. Na anasema hivyo kwa sababu ni vigumu kila mtu kukusifia na haiwezekani kila mtu akakusifia katika maisha. Unapoepuka kutaka kusifiwa na kila mtu au kupendwa na kila mtu, kutakupa uhuru wa kuwa na furaha bila kutegemeana na mtu yoyote. Yaani hutakuwa na bifu na mtu yoyote. Kwa maana endapo watu wakikupenda au wasipokupenda, haitaharibu furaha yako ya moyoni wala haitaathiri kitu chochote katika maisha yako. Na endapo watu wakikusifia au wakikusifia, pia haitaleta madhara katika furaha yako. Na ukitaka kuamini hilo, chunguza watu wanaopendwa na kuheshimiwa. Utakuta ni watu ambao hawapendi sifa kwa kila mtu. Kwa hiyo cha msingi, ishi na watu vizuri, heshimu kila mmoja, jali hali za watu na hisia zao. Acha kujitengenezea visirani visivyokuwa na sababu, utajiharibia CV yako katika jamii. Ukitaka upendwe na kila mtu, lazima utaonekana wewe ni mtu mpenda shari, ni mtu wa visirani. Wewe kama unataka kupendwa na watu wote katika jamii, hebu jiulize, je, wewe unawapenda watu wote katika jamii yako? Lazima tu kuna mtu Utakuwa unasema da, fulani simpendi, ana tabia hii na hii na hii. Lakini huyo huyo ambaye wewe humpendi, kuna watu wanasema da, fulani yule nampenda, amenifanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ipo hivyo. Ishi na watu vizuri, heshimu kila mmoja, awe anakupenda awe hakupendi, awe anakusifia au hakusifii. Jali hali za watu na hisia zao. Hata kama mtu ameonyesha chuki na wewe, we mpende, mchekee, ukikutana naye msalimie, mchekee. Ukifanya hivyo utapendwa na kila mtu, yaani utakuwa ni mtu wa watu. Njia ya pili kuu katika kuhakikisha unapendwa na kuheshimiwa na watu wengi ni kujithamini. Jali maendeleo yako. Kama ni kazi, jitahidi kufanya kazi zako vizuri. Kama ni masomo, jitahidi kufanya masomo yako vyema. Na pia jijengee kuwa na mwenendo mzuri katika maisha, kama vile kuacha pombe, madawa ya kulevya, anasa, uchafu, na badala yake jenga mazoea ambayo yatakusaidia wewe kuishi vyema na watu wa aina mbalimbali. Hiki ni kipengele muhimu sana ambacho watu wengi huwa wanakisahau. Ukitaka kupendwa, kwanza hakikisha wewe mwenyewe unajipenda. Ukijipenda, ukipenda mwili wako, bila shaka watu wengine pia watakupenda. Ukijijali na kujithamini mwili wako, bila shaka watu wengine pia watakuthamini. Sio rahisi mimi nikutane na wewe njiani, umekunywa pombe, umelewa, unatukana matusi ya ajabu ajabu, alafu niambie nikupende, nikuthamini, nikuheshimu. Hapana. Katika hali ya kawaida hicho kitu hakiwezekani. Sawa, naweza nikakupenda lakini siwezi nikakuheshimu. Na huwezi kupendwa na watu wengi ukiwa na tabia kama hiyo. Hali kadhalika mtu anayekula madawa ya kulevya naye hawezi kuheshimika katika jamii yake. Hii ni kutokana na matendo ambayo atakuwa anayatenda kutokana na hayo madawa. Mfano mwingine, utakuta mtu ni mchafu, yeye muda wote ni mchafu, ananuka jasho. Akiongea tu kidogo, akitoa pumzi mdomoni, watu wote wanafunga midomo. Hivi unategemea huyo mtu atapendwa na watu? Ataheshimiwa katika jamii yake? Hapana. Kwa hiyo, ili uweze kupendwa na watu, kigezo cha kwanza ni kujijali na kujithamini wewe mwenyewe. Hakikisha una mwonekano mzuri. Yaani hakikisha wewe mwenyewe ukijiangalia unaona kabisa mimi napendeka. Nikienda mbele za watu watanipenda na watanikubali na kuniheshimu. Kwa hiyo, kabla hujaanza kupambana na watu au kugombana na watu kwamba kwa nini fulani hanipendi, kwa nini fulani hajanisifia, anza kujiangalia wewe. Je, mimi hapa nilipo napendeka? Nikienda mbele za watu navutia? Nikisimama mbele za watu nikaongea, watu watakuwa tayari kusikiliza maongezi yangu? Kwa hiyo tuangalie sana vitu hivyo viwili. Usitake kila mtu akupende. Na jambo la pili, jithamini wewe mwenyewe. Ukifuata vitu hivyo na kuhakikishia katika jamii unayoishi, jamii yoyote ile, watu watakupenda na watakuheshimu. Yaani kiufupi utajitengenezea profile nzuri katika jamii yako.